Salama sana. Habari ya nyumbani?
Ah, sasa na mzima sijui nani. Sasa nakusikiliza ambapo umeniita hapa.
Mimi nimekuita
Oa vipi?
kwa sababu nataka nikuambie neno la Mungu ile linasema.
Oa vipi? Oa vipi?
Ah, fresh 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 fresh.
Oh,
Oa, yani nitawasalimia mnaanza kununda hapa.
Tusamehe, tusamehe bwana.
Leta simu, leta simu.
Tusamehe, tusamehe.
Wewe leta begi. Leta begi, tulia. Oa, tulia. Vua cheni, vua cheni haraka.
Ngoja kidogo.
Vua shati.
Ah, tusamehe tafadhali. Tusamehe. Jamani mwizi, jamani, jamani mwizi, jamani
Leta nikuonyesha.
mwizi, mwizi jamani, huyu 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 mwizi, jamani mwizi, jamani mwizi.
Wa, nini mbaya?
Habari,
Nzuri sana.
tumeibiwa sisi,
Umeibiwa na nani hapa?
tumeibiwa sisi, tumeibiwa hata hatumjui kwanza, maana amekuja tu pale tukiwa tuko pale tumeketi wenyewe tunapiga story. Sasa amekuja tayari akaanza kutuvuruga, akatuvuruga, akatuwekelea, akatuwekelea, akatupokonya simu. Haya, na akachukua kibagi yangu, ndani kulikuwa na pesa. Sasa hata sijui ni nani huyo. Sisi utatusaidiaje sisi?
Kwani niulize hivi. Huyo jamaa yuko namna gani nani?
nywele hivi, kuna jivesti, alafu kuna kiraba hivi.
Shawahi?
Yeah. Hicho hicho mwanangu. Ah, kumbe hata wajua tena.
Alafu huyo jamaa alikuwa amebeba, ako na likisu likubwa, kisu kubwa kweli kweli. Sasa mimi nimeshtuka tu na ile kisu peke yake, ile kisu ile, nikabidi nikamwachia kila kitu, na ndani ilikuwa na shilingi 1,000 hiyo hiyo bagi yangu.
Yeah. Wewe shioni umekuwa tight sana lakini sio tatizo. Mmetokea mtaa gani? Labda pengine wachekie vitu vyenu maana watokea
Mtaa wa pili hapo ndani.
Kama unajua sehemu inaitwa Sengela, Sengela, tumetoka Sengela sisi.
Da, nimeumia sana. Aisee, poleni lakini sasa sikizeni. Mimi sasa mfano sasa nitakuona nitaona wapi? Kwa sababu vitu vyenu kwangu mimi mambo madogo sana mbona. Vitu vyenu kwangu mambo madogo sana.
Kaka, hebu mwelezee pale mahali tunaishi, maana mimi nasikia kichwa yangu
Nawarudishia vitu vyenu. Nakaa wapi niwaletee
Ukivuka barabara
imevuruga pale.
vitu vyenu?
hapo chini yake si kuna bonde.
Ndio.
Kuna mti hapo kubwa. Kuna viti hapo hapo sitakuwa hapo.
Tutakuwa hapo sisi.
Basi baridi.
Huyu.
Sawa, acha sisi tuishie.
Chonjo. Asante. Kwani huyu mwanangu Ibra ameamua kuchimbia huu mtaa vipi? Kwani huyu Ibra anajikuta nani sana ambaye anaruka vitu vya madogo tu kila tukia kuona chochote hiyo aruka nacho kivipi sasa? Afu jamaa mwenyewe pia naye inaonekana ni pasta. Da, fresh tutakutana.
Mizigo hapa sijui kuna nini, acha nicheki. Ndio cheni mimi navaa. Shenzi sana. Cheni nivae. Da. Iba misimu tu hapa. Sawa. Hii yote nitauza, nitauzia masela. Ah, kitu gani sasa hii? Ah, shamba sana huo. Beba vijembe.
Ehe. Shwari sana.
Wa vipi niga?
Fresh sana.
Niambie.
Fresh sana kabisa.
Sana.
Niambie, mbona naona siku hizi mchakachakati umeng'ara fresh yani.
Au sio?
Ah, kukuta umeng'ara yani mpaka mimi mwenyewe sina ile vitu kama hivi.
Da.
Kama vipi? Ah, kwani umewe matamu?
Ah, kutana Wengine hapo mwanangu amekuwa amejisahau, mimi nikapita nao. Si ndio? Wacheki tula basi tuwajenge mwana, si unajua mimi na wewe wote.
Kweli nakuelewa. Sema sasa, nikueleza sasa, nieleze nielewe sasa, madogo wenyewe alikuwa ako namna gani?
Ndio. Ah, jamaa fulani tu hivi mwingine alikuwa amevaa kipasta pasta hivi, akadogo kengine hivi karefu kidogo amenyoa box kama mimi. Kwani umekutana nao wewe?
Hamna, mimi sijakutana mtu yoyote mbona. Hakuna mtu yoyote, nimetokea tu hivi. Nafika sasa pia mimi mwenyewe nilikuwa nakuta mdogo tu labda uko rada zake hapa, ni wewe nitaruka naye kimtaa.
Au sio? Basi nimkosa.
Sasa mimi nimemkosa. Shakuta ni wewe mwanangu, sasa nilikuwa naweza kufanyaje mimi blaza?
Kweli, siuelewa tena. Sasa sikia mwanangu.
Hebu lete mizaga.
Zaga ndo hivi mwanangu. Sasa sikia. Wewe nenda na hizi mbili, mimi niachie hizi mbili au sio? Cheki.
Haujakuta mchongo wa nani wa mabomu nini humu ndani?
Hamna, alikuwa ameweka miwembe tu hapa, hata simuelewi mimi mshamba huyu. Na makaratasi merusha rusha huko, cheki. Hamna lolote, hamna lolote.
Hamna mani, hamna mani.
Ah, sijakutamani mwanangu mimi. Hamna hela humo bro.
Basi cheki, unajua nini mwanangu?
Sasa
Acha ule mchongo wako 10,000 ile hizi phone ulikuwa unaenda ziuza kule maskani kule kwa tenga 10 10.
yeah.
Akutana na mchizi mpya leo anasema anachukua hizi phone hizi tambo bali acha hizi hii kama buku moja, lakini bana napigwa 20,000 unashipoa.
Ukutana naye wapi?
Kutana naye huyo mtaa pili hapo juu, mimi kapiga kitu kizito
Sema kweli. Au sio? Kwa hiyo wanaambiaje sasa?
Cheki ndio cha kufanya, patie mimi au matambo nifanye nini, niende nao. Nikutana na John nakupiga mchongo ama tunagawa mchongo fresh, tunaishi poa.
Basi cheki mwanangu. Leo usifeli. Mimi nitakupatia. Tukutane kijiweni pale. Sio elewa tena.
Ndio.
Lakini fanya hivi, mimi nakupatia hili moja. Hii moja acha nitaenda nayo. Ama wasemaje?
Yeah.
Ile usifeli mwanangu. Ile issue zako za udwanzi udwanzi mwanangu zile mara zingine sishambulii ujue mimi mwanangu.
Mwanangu mimi siwezi feli. Kweli naelewa mwanangu, lakini
Si wanaelewa tena. Kitachota najua Ibra ni nani hapa.
cheki, lakini humu ndani hujakuta mani yoyote.
Sijakuta hela.
Da. Mwanangu nina rosto kinoma yani. Sasa hata sijui utanisaidiaje, nilipigwa mdonzi lakini sasa
Da, nasema nini? Utachukua fegi huko.
fresh haina ngori.
Poa basi, acha mimi nizame hivi. Tutakutana mida yake au sio?
Fresh haina noma.
Ah, fundi mwanangu.
Sawa. Muda pia mna make vibe center mwana check nimenawiri niga man, yani niga kwa raha mazee.
Yaani unaona dogo. Yaani ile bagi yangu ilikuwa na simu tatu. Screen tena. Alafu kwa na pesa yangu pale ndani. Yaani sasa kutoka tangu hiyo siku nahuzunika sana.
Ah.
Sana sana.
Ah, mwanangu ule dogo. Ah, Mungu ni mwema mwanangu.
Ah! Aki, nakwambia tunashukuru.
Ah.
Ah, vipi vipi bro?
Kwani hii sura mnaijua nyinyi?
Mwanangu si kuona pale katikati mwanangu.
Wewe mshaikutana na mimi siku moja nyinyi?
Ah, mwanangu
Sasa unakumbuka
Wa,
sikuchanganye ujue.
kwani ukumbuki mazeni tulikutuma hata
fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Fanyeni hivi, nisikilizeni kwa makini, msijizime data.
na ndo hii tena, ndo hii hiyo handbag.
Ndo hii nini? Unanijua, unanifahamu mimi.
Hiyo bagi si ni yangu.
Ushaikutana na mimi wewe?
Ah, mwanangu si bagi ni yetu mwanangu.
Unanijua mimi wewe?
Hii bagi si ni hii sasa wewe ni vipi sasa?
Hem, tokeni, tokeni hapa. Tokeni. Tokeni, tokeni hapa, mnanifahamu mimi.
Oh.
Mnanifahamu mimi nyinyi.
Umeona?
Ushaikutana, hebu tembeni, tembeni.
Umeona?
Tembeni. Nendeni, nendeni.
Unaona hapo?
Bwana.
Mbona kakaangu amekaa sana leo? Yaani tokea alipoondoka mpaka jua laelekea kuzama na hajarudi. Na venye nasikia ubao hivi mpaka kiinuka naangushwa na kisunzi. Lakini acha nisiwe na shaka, maana yeye ni mwanaume.
Eh, dada huyu, shikamoo.
Marahaba.
Vipi?
Poa.
Umepika nini dada?
Sijapika chochote, hata mimi nilikuwa nasubiria wewe.
Da. Sasa masaa yote dada umekaa umetulia tu, hujapika chochote.
Nipike nini mimi? Hakuna sukari, hakuna unga. Ni kunywa maji tu na kuwaza. Hata nilikuwa nakuombea urudi salama, maana we kuna wakabaji huko njiani siku hizi.
Da. Bushika hela.
Kaka.
Njaa kibao kweli. Njaa mpaka sielewi.
Ha?
Tutaenda dukani kununua unga. Wewe ndio ununue unga dada, uje upike. Mimi nasikia njaa bana. Ah.
Ha? 10,000 yote hii umeipata wapi masaa matatu?
Sio swala la kuniuliza. Wewe nakwambia kwa ukanunua unga uje upike sima. Ama kama huna njaa nipatie basi mimi niende zangu kwa mama ntilie nika.
Ah, si kwa staili hii. Tena uko na visu mkononi. Si ya kukaba hii kakaangu hii pesa.
Hii ni kisu yangu tu mimi na mwanangu mwingine.
Kama hii pesa ni ya uhuni, mimi sitakula hii pesa. Mimi sitakula pesa.
Ah.
Shika pesa yako, enda kanunue vitu ukule. Kama ni kurogwa vikupate mwenyewe. Mimi sitakula pesa ya kuninia uhuni.
Mbona hivyo tena dada?
Si kama hivyo. Mimi sitakula, niko sawa mimi, lakini hii pesa inaonekana hicho kisu umefanya mambo ndio ukapata hii pesa.
Wewe uko sawa kweli? Oh,
Kama huku kaba watu umeua watu. Kesho yake nije niletewe kesi hapa, kakako mwizi ameiba, ameua. Mimi sitaki mambo ya ulagai ulagai, sitaki. Tafuta hela mwanaume kwa jasho yako, sikuiba wala sikukaba. Sipendi hizo vitu, sipendi hizo kesi kabisa.
kwa hiyo leo hii kakako ni mkabaji sio?
Inaonekana si kwa staili hii. 10,000 umeipata wapi saa hii?
Hela yangu.
Shika hela yako, enda ukule. Acha nibaki nikiwa njaa. Mungu amwachi mja wake.
Angalia.
Utapambana kutafuta pesa ama ni kazi ni kukaba watu tu? Natamani mimi uliyemkaba aende kwa waganga akuroge, akufanye uwe kipofu, ndio utakoma.
Oh, ai, ah, kaka. Ai,
Kaka, tabii tuende kwa mganga.
ai. Roho yangu iko wapi? Roho yangu.
Hebu tuende kwa mganga kaka.
Sasa si unajua mimi ni Mkristo, kwa mganga vipi wewe?
Kaka kuna vya Mkristo wala nini? Twende kwa mganga kaka.
Ni sawa basi, twende twende. Kwani unataka kwenda kuwafanyaje kwanza?
Kuna kamganga kaka kanatibu, nenda kuweka pumbo wale.
Unataka kwenda kumweka pombe tena?
Eh.
Twende basi, twende tayari. Leo unanipeleka kwa mganga leo. Utusaidie au vijana wote wakuwe na mapumbu.
Hilo limeisha.
Utatusaidia mganga?
Unaona hiyo ni kazi kubwa,
Sasa ni sawa, hakuna shida.
haina shida.
Sawa.
Si unataka niwaweke mapumbu?
Waeke pumbu tena, wao wakitembea hawawezi kabisa, maanake tunomia bagi zetu walienda nazo, simu zikaenda, pesa zikaenda.
Ikiwezekana usitoke hata mtaa.
Haina shida hiyo.
Ni sawa.
Kwa mganga Kinginge hapa mmefika. Mmefika hapa.
Maana mimi hata mwenyewe ni Mkristo, lakini nimeamua tu kwa yote yaishi. Nataka utufanyie hivyo, maana nimeangalia kule kwa Mungu hakuna chochote ambacho kitambo alinijibu ni kitambo sana. Hebu nifanyie hiyo.
Najua mimi hata mstari wa kichawi unasema kwa mapasta wote warudi kwa waganga, tutawasaidia tu.
Tusaidie basi. Ni sawa.
Oh! Sasa vijana, kwa hiyo niwapatie dawa.
Patie.
Hiyo dawa, shika hii dawa, hakikisha hiyo dawa unaitunza, na mkienda njiani msisalimiane na mtu yoyote, na msigeuke nyuma. Umenielewa? Msigeuke, msigeuke, msigeuke nyuma.
Nyuma. Nyuma.
Mnaweza mkaenda
Sawa. Ni sawa.
kwa mganga Kinginge, mmefika.
Ni hapa, ni hapa hapa. Umeamua kwenye yenye inatoka huku na nyingine inatoka huku na nyingine ndio hii.
Jina lake.
Ni hapa hapa, tumwage hapa hapa. Hapo hapo. Wakifika hapa. Ongea ongea na mimi nami niongee. Nataka wakifika hapa wale ambao wanajifanya wametukaba wakuwe na mapumbu makubwa. Tena sitaki ya papai mimi, nataka mapumbu kama ile maganzi ile.
Wasuinuke.
Hapa hapa. Hatuishie. Tena na wapi? Nai.
Unawezekana ilikuwa wanaroga. Singii kwenye mtego.
Sasa ndo nini? Sasa ndo nini?
Sasa ndio nini sasa hivi?
Acha niende nyumbani.
Haya yote wewe, mimi hata huko kwetu mimi siendi, naenda huko kwenu bro. Sasa nini Ibrahim, pigo gani sasa hivi?
Enda wapi kwani?
Dada, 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 uko wapi?
Nipo hapa. Makubwa na haya nayo ni yapi? Jamani.
Sumuelezee huyo sister yako bana, sasa mambo gani haya?
Haya nimekaa nielezeni. Kuna nini?
Dada, hapa hata kuna mambo kupoteza muda dada, tulikaba vijana watu tukachukua simu zao na cheni.
Si mimi nikikwambia ukabaji haufai, ukabaji haufai. Na je juzi na mimi ningekula ile pesa. Singekuwa na pumbu na mimi. Umeutaka mwenyewe umepewa, sasa shughulika nao.
Dada, hapa cha kufanya tunaweza kutuombea msamaha dada.
Cheki sister, tusaidie, tusaidie,
Nikaombe msamaha kwa nani?
Kwa wale vijana wawili tutafanyaje sasa sisi?
tusaidie kwa wale vijana ambao tuliwaibia.
Tokea uko peke yako mpaka ukapata sapota wako.
Yote ni wewe haya bro, ni wewe ndio umesababisha
Acha kuongea sana
Hakuna muda wa
wewe.
bana.
kulaumiana, twendeni kaombe msamaha. Na siku nyingine mkirudia msikuja hapa kwangu.
Kweli dada, kweli.
Sina muda wa kupoteza na nyinyi. Mimi ni mtu na kazi zangu.
Aye.
Tena piteni mbele.
Kangu, bila shaka kimewakuta huko. Kama ule uganga ni wa kweli, subiri matokeo.
Hata mimi nami naomba hivyo mwanzo. Maana sasa simu tatu.
Wewe pita mbele, acha kukaa nyuma nyuma. Wakati mkikaba huko mkikula pesa zenu siku wa karibu.
Dada, vijana wenyewe ndo hawa hapa.
Ndio hao wezi wetu.
Habari zenu kaka zangu.
Nzuri sana.
Salamu.
Ah, karibuni.
Mimi hata sina mambo mengi. Nikuombea msamaha hawa tu. Sijui ameanzia wapi wala yameishia wapi.
Hakuna cha msamaha wala
Na waombeni, wasameheni kwa roho moja tu.
wacha endelee.
Samahani kaka yangu, acha kuwa na hasira. Leo ni wao, kesho wewe.
We kaka.
Waweza usiwasamehe hawa, mtoto wako akaja kwa mwizi.
Si nile bagi ya
Vitu vyenu ndio hivi. Naombeni muwasamehe.
kaka.
Inabidi sasa tuende kule kwa mganga.
Sasa iko hivi, wakati tumeibiwa hivi vitu kuna mahali tulienda. Sasa itabidi tuendeni sote paka kule mahali tulienda. Ndio Tukafanye mambo akafanye mambo yake vile alifanya. Alafu ndo
Ni sawa kama msamaha wangu umefanya kazi, bila shaka sina budi kuongozana na nyinyi.
ni sawa.
Twendeni nikaangalie kunaendelea nini.
Karibuni, karibuni tena.
Tumerudi. Habari.
Salama salama. Nzuri. Nawakumbuka sana vijana wangu.
Natukumbuka.
Vipi dawa ilifanya kazi? Ndio mganga.
Ilitufanyia kazi sana.
Najua tu kwa mganga Kinginge hapa amefika.
Sasa tumerudi tena hapa, vile vitu vyetu tushapata ndio hivi. Alafu kuna wale wenye tuliwafanya, njoni njoni vijana, njoni.
Kwa mganga Kinginge amefika.
Sasa mganga, nataka waondoe ile mabumbu waweze kuondoka.
Na.
Wametii sheria, wametuletea kila kitu.
Vijana. Vijana. Vipi hapo? Mbona chuma hicho? Mbona chuma hicho? Sasa vijana, naweza mkanificha kidogo hapa nikaleta moja moja nikampindua.
Ni sawa. Tuondoke?
Nipisheni dakika mbili tu.
Sawa mganga. Tunaninia.
Wewe, kuja hapa. Wewe. Sogea hapa.
Wewe mganga mama.
Utarudia wizi?
Bana.
Utarudia mambo ya haramu? Sasa hapo umefika.
Ai ai ai. Nimekuwa sawa sasa, nimerudi kitengo mawe.
Mwingine njoo hapa, unaangalia nini? Choko kama mwiko.
Mganga naongea sana.
Utarudia wizi? Utarudia mambo ya haramu? Aya, ondoka hapa. Kazi wizi tu.
Nimekuwa sawa, tatambaje mtaani?
Wizi tu.